A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi sakharana hadha wama kunna lahu muqrinin wa ila rabbina lamunqalibun. Allah mfanyie wepesi, niende salama nirudi salama. Na sasa bwana, tunaweza tukasema mvua imenyesha. Hali ilivyo sasa hivi tunaweza tukasema kwamba mvua imenyesha. Maana maji ardhi imekubali, yani Waswahili wanasema ardhi imetema, yani imeshiba maji yani. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema mvua sasa imetema, imekubali. Endelea kunyesha inaweza ikaleta shida, itakuwa si salama tena. Kwa siku ikinyesha kubwa sana inaweza ikaleta shida nyingine. Sasa kwa wakazi wa bondeni, mabondeni huko na maeneo ambayo yana slope slope, inaweza ikawaletea shida kama itanyesha kubwa kwa wakati mmoja, kwa sababu ardhi sasa imekubali maji, yani maji imeshashiba ardhi. Mlima mkavu wenyewe sasa hivi ushakuwa sio mlima mkavu, maana ulikuwa mkavu kweli kweli, yani vumbi tu ukipita hapo umekauka. Sasa hivi ushatoka kwenye ukavu. Sasa hivi sio tena mlima mkavu, si tuuite mlima mbichi. Mvua imenyesha muda si mrefu hapa. Ndio mvua. Tuongelee kidogo mzozo huu.
Marekani na Irani, na mimi nitoe maoni yangu juu ya huo mzozo ninavyoona mimi bwana, ule mzozo Marekani anagombana na mtu ambaye hastahiki kugombana naye, ni kumbananisha tu kwenye sheria na ajue tu anachokifanya, wampe restriction. Lakini kwa kusema anagombana naye yule mtu aisee, kama kujisumbua, sababu wale watu sio kama hayo mataifa mengine waliowahi kuyapiga, sio na Afghanistan, si Iraq. Wale wa Irani yaani tuseme kama Ushia ndio umeanzia kwao. Leo Ushia japokuwa makao mananiliu yao kuu iko Iraq, lakini wale mashia wenyewe wapo pale. Yaani na mashia nikili kusema mmoja wa Waislamu wenye imani, yani wenye imani kali katika dini na kile wanachokiamini. Chana hawa watu wengine si masuni nani hao, ni mashia. Yani mashia, Shia yuko Tanzania lakini anaheshimu kiongozi wake mkuu, maana wana viongozi wao wakuu wale katika imani zao mashia. Yani wana viongozi mpaka kiongozi mkuu kabisa mwenye elimu ya juu wanaye, na viongozi wao wote wanampaka ishara zao za vilemba wanazovaa, kofia hizo havai mtu mwingine, anavaa huyo tu kiongozi mkuu ambaye mwenye elimu ya juu. Na popote anapoenda duniani huyo kiongozi akifika tu uwanja wa ndege, kwa siri hiyo Shia, kiongozi yoyote mkuu mwenye kilemba fulani, maana wale ishara zao pia viongozi wana vilemba vyao maalum wanavaa, kwamba huyu kashafikia daraja ya kuwa kufikia daraja hii, na wana majina yao wenyewe ya kuitana, mimi siyafahamu. Kwa hiyo anavaa kofia fulani. Kwa hiyo yeye popote anapotoka, hata avae suti avae nini, lakini hiyo kofia lazima awe nayo kichwani. Kwa mashia akienda nchi yoyote duniani yenye mashia, akishuka tu uwanja wa ndege, wakimuona tu kwanza wanafundishwa mashia, wanajua viongozi wao. Kwa hiyo shia yoyote akimuona, atakiona hicho kilemba, akimuona anashuka uwanja wa ndege, yani heshima yake anaompa yule, hey, acha kabisa yani. Kwa hiyo kwa hilo mafuta yamepanda ghafla, kuna deki yameshuti ghafla, na kabla hata ya mwezi kuda deki hiyo hapo utaisoma namba 4,000. Naona mafuta yashapanda sasa 4,000. Nasema mafuta yashasogea kabla hata mwezi. Kazi ipo. Maana sana.
Shaanza kuongezeka bei kwa mwezi ujao hapa itafika 3,100. Dadeki shoo tu, tutaelewana tu. Wale wazee wa kushabikia tuone sasa, na hapo shabikieni sasa. Oh, Marekani sijui shoo Marekani sijui nini. Ah, shabikieni na hapo sasa. Hakutumwa amuue mtu kozi kifo kifo bwana, Mungu ndo kapanga. Hata kama mtu kakuua, yani Mungu ndo kashapanga iwe hivyo. Kifo kifo. Ukishakuwa una imani ya dini, hasa Waislamu sisi, ukiona imani yako haiamini kifo, wewe una shida. Yaani ukiona mtu kapata ajali pa umeshindwa kuamini kwamba ile ni Mungu kaipanga ile, yaani pale tu ukashindwa kuamini kwamba Mungu kapanga huyu jamaa afe kwa ajali. Ah, wewe una shughuli yani, bado endelea kufanya ibada. Haijalishi wewe shehe, ustazi, maalimu, kama uamini kifo. Yaani umeona tu, mfano umeona tu pap bwana, jamaa kapata ajali yule, ghafla kavuta au kapigwa bomu, ukaona wewe bwana, unaona mimi bwana siamini kama pale yule mtu kapata ajali, ile ajali Mungu ndo kataka iwe hivyo. We bado shehe, wewe una swali lakini imani yako ndogo, tena ndogo sana. Bado unahitajika uendelee kufanya ibada zaidi, Mungu akupandishe daraja la imani. Maana moja ya vitu ambavyo unatakiwa uimani, uamini kadari ya Mungu. Yaani Mungu, kitu chochote ambacho kinatokea duniani, moja ya mtihani mdogo ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu ni kuamini kifo. Sasa tulio wengi tunaogopa kifo. Sijiongelei mimi kwamba labda mimi nina imani naamini kwamba naniliwa, mimi naongelea reality na hali ilivyo, sababu hata mimi sinaendesha pikipiki bwana, muda wote saa yote naweza kapiga mzinga hapa, kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, watu wanaenda kunizika, kwisha habari. Huko unamuomba Mungu kwa sababu nishamuomba Mungu anifanyie wepesi niende ninapoenda salama nirudi salama. Haya mambo mengine tena yeye ndo ameshayapanga, akitokea ndo yanatokea tu. Unaona mvua hii, ngoja niitie hii kamera ili niwe na amani, nitie ndani ya nini yake ya disaster yake ya nini, ili niwe na amani hapa nikitembea. Mafuta bwana yamepanda bwana. Niongelee bwana hapa sasa mimi nina amani kidogo, maana hapa hainyeshi hapa sasa, inyeshe, na amani. Ile bwana, ile ni waterproof. Acha inyeshe sasa, tuone na inyeshe. Sauti najua sitaipata hapa kwa sababu kitu kiko close sana, sidhani kama sauti itaingia. Inaweza ikaingia kwa sababu sauti yenyewe ina nanilio tu, inapenya tu, kutegemeana na design ya hicho plastiki. Si bwana, ndio hivyo. Wale ndugu zetu bwana, wale wa mashia.
Fulani wana msimamo sana, yaani hawapepesuki, na kikubwa kinachookoa wale ni kuwaheshimu viongozi wao. Yaani wale sisi wengine tunafeli sana, tunafeli kwa sababu ya viongozi. Heshima yetu kwa viongozi ni ndogo, hapo ndo tunapofeli, na hii ni kwa sababu ya misingi nahisi wengi tuna si hatusomi, si hata nisemeje, sijui yani sielewi yani. Of course kuna baadhi kama sisi wengine tunaheshimu viongozi wetu watakaloliamua, na kiongozi fulani akiongea huwa haturuki yani. Waongee watu wengine, lakini kuna ukitaka kunikamata mimi, kuna mtu fulani kiongozi wangu akiongea atakaloliongea, yani hilo lazima nitekeleze yani. Sasa hiyo hali hiyo ni wachache sana. Sasa wale bwana ndugu zetu wa Irani bwana, hicho ndo kinachookoa. Wanaheshimu viongozi wao na nchi yao wameshaiita ya Kiislamu, jamhuri tena sio ya jamhuri ya mapinduzi, na maana walipindua ili waongoze nchi yao Kiislamu, na Kiislamu wenyewe wasiwaongoze kwa wale wa Shia, Mashia kwa wao ndo walipindua ili waongoze kwa nchi ile kwa mifumo ya nanili zao za Shia. Kwa hiyo na wakatunga katiba zao kufuatana na Shia yao. Kwa hiyo wana misimamo, yani wana misimamo ya hatari. Wao wanaheshimu sana viongozi wao na utaifa kwanza. Kusema hawana tofauti sana na sisi, sababu na sisi nchi yetu mfano Zanzibar kule ni nanilio, ni serikali ya mapinduzi. Kwa hiyo nchi ikishakuwa ni ya mapinduzi, kwamba yani hapo ni ubabe babe yani. Hapo ustaarabu ni zero. Angalia bajaji huyo mwanangu, ajali wa nini? Ishakuwa nchi ni ya mapinduzi, yani wanajua kwamba muda wowote na wao watapinduliwa. Kwa hiyo mwanangu, hapo ni skaka tu, kwamba mimi sikupata kirahisi hapa. Kwa hiyo vyote itakavyokuwa, mimi lazima nijihami, aidha kutengeneza masilaha mazito atakayenipata, kwa sababu kama wale wa nini hao wa Irani, ile ni nchi ya mapinduzi. Kwa kama ni mapinduzi, it means kwamba mapinduzi huwaga wale waliowapindua mpaka leo hapo, na hata kama hawapo wamekufa, wana vizazi vyao, na vizazi vyao huwaga vinaomboleza na kuombea watu wao waliokufa, kwa sababu lazima kuna watu wengi walikufa kipindi hicho. Kwa maana hiyo wale hawana cha kupoteza. Kwa hiyo it means wakikubali kupigwa, ina maana wamekubali kupinduliwa. Sasa nani anayekubali kupinduliwa wakati mimi nishatengeneza masilaha manini ili nijihami? Kwa mtu atakayejichanganya, atakayenaniliu kujifanya oh sijui akarusha makombora, huyo anaruka naye potelea mbali mpaka kieleweke. Ile inaitwa ima zao ama zao ama zangu. Sasa wale wamemuua kiongozi wao mkuu ambaye ndio kutoka mapinduzi. Kwa maana hiyo, yani wale wametiwa hasira kwa ile hali ya kusema ile vita itaisha leo wala kesho, sio rahisi rahisi. Yani pale lazima mmoja anyanyue mikono juu ndo Na aliyeanzisha ndio anatakiwa anyanyue mikono juu, lakini pia mpaka na wao wafikie target yao, kwa sababu waliosababisha uliwe ni viongozi fulani. Kwa wale mpaka wale, kama sio leo kesho, lazima wale wafe, yaani kwa namna yoyote ile, popote walipo. Yaani hao wale hawawezi kubali mpaka siku wasikie hao viongozi wamedanja, yaani wamefanikiwa kuwaua. Kwa ile vita yale pale mwanangu, sio jambo la leo, yaani pale ni beto tu beto, yaani hii hali aisee, labda mmoja afe kati ya wale watu wawili, na huyo nani, si waziri, si Netanyahu, si nani, au huyo Trump. Lakini nje ya hapo vita ile haiwezi kuisha. Yaani utarajie makubwa sana yajayo. Wanasema yajayo yanafurahisha. Sasa hivi sikia yajayo yanafurahisha ni sasa. Yaani sawa sana na Tanzania yetu hapa, rais wetu auliwe na watu wote waone. We yaje, hata mimi mwenyewe nitamind. Yaani mtu tu ametoka Kenya huko aje hapa Bongo, aje tu Bongo hapa, aje auwe kiongozi mkuu wa nchi, we patanuka hapa. Yaani watajua wajui, wanasema ni Waswahili. Hakuna atakayekubali mpaka ahakikishe yule aliyesababisha, aliyeshirikiana naye. Wale hawasemi, lakini ile beto ile lazima dunia itikisike kwanza. Yaani tutakiona cha moto wote, sio watu, sio wao wote tutakiona, sababu wanajua wale nao wasomi wanajua tupige wapi, tupige hapa, tumeitikisa dunia. Dunia ikitikisika, kila mtu akaona athari, atajua bwana, na tayari athari. Mafuta yamepanda leo tayari yako 2820, na wanakwambia mwezi ujao kiwesi kinaenda 3100 tayari palishaambiwa bei. Na leo ndo kwanza tarehe ngapi leo? Leo si tarehe 10 na ngapi? Kwa ina maana hapo kama ngoma zikiendelea hizo jamaa wasipo. Sasa wale wanachonifurahisha wale, mtu akishakufa wao wameshalipiza kisasi chao, wameshapiga na niliu zao, wamewafurumusha wale. Hayo mengine uoga wanamwachiaga Mungu. Kwa hapo ndo wanaponifurahisha. Kwa kama sasa hivi wale walishamaliza, yani kwamba yule mtu Khamenei sio naniliu yake ilikuwa ishafika kafa, basi shughuli imeishia hapo. Washachagua kiongozi wengine, washalipiza kisasi chao, kama wamefikia tageti zao, basi imeisha hiyo. Wao wanaendelea na maisha yao mengine, wanaendelea na vita vya kimya kimya, kwa sababu aliyesababisha kuua si washaua watu wengine zaidi ya mmoja, kwa hawezi kuendelea kuua watu wasiokuwa na hatia. Washawatia hasara kubwa hiyo na washafikia malengo wale.
Hapa mvua isije ikanilowesha nikaongezea haya machungwa, maana hapa da kianza kuloa tena, ukifika inakuwa ndembe ndembe, lakini kidogo ukifika hujaloa da kidogo nafuu fulani. Hapa kesho ndo kutakuwa na foleni kesho, kesho Alhamisi. Sasa hii naniliu hii inawezekana ikawa hata meli zimestop stop nyingi kwenda fanya kazi. Bahama. Weka kushoto hapo tuondoke. Yaani hizi gari zinazoingia huku hizi zinazingua kinoma. Hii barabara ifungwe tu, mnazingua bwana. Yaani hizi gari zinazotaka kuingia huku yaani zinazingua kinoma yani. Bora uzitoe huko kwa sababu hao daladala wanaosababisha foleni hao. Yaani wakiruhusu tu, watafute minsi. Bosi hapo utoke babu.
Hapo ndo kuna foleni wasababisha barabara kule imefunga. Chenzi kabisa. Yaani barabara gari zinatoka Ilala. Watafutie miss, watafutie miss. Waendesha basi.
Corolla hiyo. Bwana, maji inanuka kishenzi. Angalia yule mpumbavu. Inanuka.